Habari zenu,
Tunazo.
habari zenu.
Tunazo.
Wahabi ni tawi la Kikatoliki.
Yalla Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, nimeliona hili Zayuni la Kiyahudi hili lililopewa tenda ya kuja kuharibu na kuvuruga Uislamu.
Yalla. Tayib.
Linazungumza katika jambo ambalo linalokwenda sambamba na dua ya Quwwat Nasri kwamba hapo ni kuna ukuhani.
Sahih.
Ukuhani ni nini? Ukuhani
Hii imekaaje kwanza tufahamu.
Naam, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Yalla.
Nami pia nimepata kulisikia Zayuni hili la Kiyahudi likiyasema hayo.
Naam.
Na wakati likiyasema haya kuna vitu kadhaa. Mimi klipu yake nimepata kuitazama kama dakika 5, 6 mpaka 7 hivi, sijaimaliza ile klipu.
Naam.
Lakini nimebaini kuna mapungufu mengi sana katika klipu ya Zayuni hili katika hali ya namna moja au nyingine.
Hili. Naam.
Jambo la kwanza nimeliona hili jamaa, yani katika Zayuni ambalo ni ongo sana, yani bingwa la uongo, hakuna kama Zayuni hili la Kiyahudi katika hali ifuatayo. Kwanza lenyewe linasema kwamba katika ukuhani wangu, maana limechukua neno kuhani, limeliweka pia mahala ambapo si pake.
Pake.
Na tutakuja kubainisha kwa nini limeweka mahala ambapo si pake katika hali za namna hii biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Pake. Naam.
Likasema ya kwamba sisi tunachukua yani herufi zile za mwanzo za majina ya watu.
Mwanzo.
Huu ni uongo kwanza, dhahiri kabisa. Ananizushia uongo wakati mimi mwenyewe nipo hai.
Nipo hai.
Na hii ndiyo nguzo ya Mazayuni hawa mawahabi,
Mazayuni.
tunatazama ile mwalimu imeanza na mimi M, mwalimu, tunaichukua ile herufi, alafu unataka cheo, wewe jina lako nani, mama yako nani, alafu mwalimu, alafu unataka cheo, uongezwe cheo, cheo chako unataka nini? Labda ni afisa elimu, inaanzwa na A, na sasa tunaingiza zile namba, basi unajua tu kwamba wewe ni dua gani utaombewa, unapata cheo mara moja.
yani akida yao, dini yao, chama lao hili la kiwahabi halisimami ila ni kwa kuwazushia watu uongo.
Uongo.
Uongo wa hali ya juu linasema Zayuni hili. Ni sehemu gani ambayo sisi tumesema tunahitaji yani harufi za mwanzo za majina ya watu katika dua ya Quwwatun Nasri? Alete hiyo sehemu kama ipo, ili awe yeye ni mkweli.
Mkweli.
Na lau kama hatoleta hiyo sehemu, Zayuni hili ni bingwa la uongo. Na ninawaambia watu dunia nzima walifahamu hili Zayuni ni fundi la uongo. Maneno yake yote linayosema hayafai kuchukuliwa kwa sababu yamebeba ndani yake uongo wa hali ya juu katika hali za namna hii. Hilo la kwanza.
Naam.
Lakini jambo la pili ambalo lilobaini katika uongo wa Zayuni hili ni pale ambapo linaposema kwamba mimi nimesema ya kwamba tuchukue majina ya kina mama, kwa maana mtu atume jina la mama yake.
Watume
Kwa hata yule bwana Yusuf Diwani hayo anayazungumza kwamba wana dua inaitwa Quwwatun Nasri. Nasema ni rahisi tu, huna haja ya kuwa, tunajua tu jina lako na la mama yako.
Angalia uongo namba 2 wa Zayuni hili ambalo linalosema linaishi vile alivyoishi sahaba alivyoishi na Bwana Mtume Muhammad.
sallallahu alayhi wasallam.
Mtume aliishi katika njia za uongo namna hii?
Hapana,
Masahaba waliishi katika njia za uongo namna hii?
hapana,
Ndio genge la kiwahabi, hizi ndio taratibu zao, namna ndio msingi wao ni kutengeneza uongo, kuwaongopea watu katika mazingira kama haya.
ndo msingi wao.
Wapi mimi nilisema watu watume majina ya mama zao? Leta klipu hiyo. Lau kama utashindwa kuileta klipu hiyo, basi wewe ni muongo na kadhalika, na genge lako nyote mnasimama katika kuwaongopea watu, alafu mnaambia kwamba sisi tunaishi vile walivyoishi sahaba. Sahaba gani aliishi katika njia za uongo uongo kwa kiwango hiki katika hali za namna hii? Mmelisikia wenyewe namna lilivyosema Zayuni hili la kiwahabi katika hali za namna hiyo.
Kiwahabi.
Lakini kuna mambo ambayo mimi nimepata kuyaona.
Naam,
Yani hili Zayuni ni katika majitu ambayo porojo tu ndio nyingi, ilmu hakuna shekhe.
naam,
Yani katika hizo dakika 6 7 hizo nilizotazama ile clip yake, nimegundua ana mapungufu mengi mno Katika hali za namna hii kabisa, yani kama karatasi ya kuandikia kombe ule weupe wake katika mazingira kama haya.
mengi. Maana yake mweupe. Allahu Akbar.
Mmoja wakati linasema maneno hayo, linasema kwamba Yusuf Diwan huu ni ukuhani, likisema ya kwamba huu ni ukuhani, ukuhani ambao limeuweka mahala ambapo si pake, na tutakuja kubainisha kwa ufasaha, watu wataelewa, watu wana akili sawasawa bana, katika hali ya namna hii.
Ukuhani. Si peke.
Likawa linatoa taarifu sasa ya huo ukuhani akisoma maneno ya Sheikh Al-Uthaymin.
Ukuhani.
Sikiliza Sheikh Uthaymeen namna alivyoyasoma maneno haya, mtabaini kabisa hakuna kitu hapa. Maneno haya likasema,
Sheikh Al-Uthaymeen anaeleza jambo hili limechukuliwa min at-takahhun wa huwa at-takharrusu, ni mambo ya kudhania dhania, waltimasi alhaqiqa bi umuri la asasa laha.
anasema hili neno kahin au alkahana linatokana na minatakahuni. Kwanza hapa ni makosa. Alkahana halitokani na atakahunu, halitokani na neno hilo kabisa. Kama hujui sarfa tutakupeleka shule alifu kwa ujiti, halitokani kabisa na neno hilo. Hapa namuacha kwanza ili aje nimnyooshe vizuri. Sasa katika taarifu yake akasema huwa takharusu waltimasi lhaqiqa. Hebu sikiliza hiyo sentesi. Huwa takharusu waltimasi lhaqiqa. Hebu mweke kwanza tumsikie katika hali ya namna hiyo.
Wa huwa at-takharrusu, ni mambo ya kudhania dhania, waltimasi alhaqiqa bi umuri la asasa laha.
We rudia tena hapo,
Wa huwa at-takharrusu, ni mambo ya kudhania dhania, waltimasi alhaqiqa bi umuri la asasa laha.
unasikia we? Unavuruga bana, sio huwa takharusu waltimasi. Hapa kuna kitu kinachoitwa harfu latfi na kuna matufun wa matufun alaihi.
Matufu ilaihi.
Kuna matufun na matufun alaihi.
Alaihi.
Sasa sema huwa takharusu waltimasu, sio waltimasi. Rudia tena.
Wa huwa at-takharrusu, ni mambo ya kudhania dhania, waltimasi alhaqiqa bi umuri la asasa laha.
Hebu wewe Zayuni, wewe elewa kwa ufasaha. Wewe unaposema waltimasi ni makosa. Rudia tena, sema waltimasu.
Sema vizuri.
Wa huwa at-takharrusu waltimasi alhaqiqa bi umuri la asasa laha.
Ili gumu sana kuelewa ili Zayuni, eh?
Ndo mazauni yote walivyo hivi.
Ala. Sasa huyu ndo uzayuni jinsi ulivyo, alafu ndio mwanachuoni wenu mazayuni wenzake.
Huyu.
Amkeni ndugu zanguni, ili hamna kitu, ili hakuna kitu.
Hamna kitu
Haya, kama hilo halitoshi, yani sentensi hii umeshindwa kuifahamu katika hali ya namna hiyo, wewe utafahamu yaliyomo ndani.
utafahamu aliyomo ndani.
Ya ndio maana zinachukuliwa aya zinawekwa mahala sio pake, zinachukuliwa hadithi zinawekwa mahala sio pake, yanachukuliwa maneno ya wanavyoni yanaweka mahala si pake.
Sio pake. Sio pake. Sio pake.
Inawezekana kabisa kwa Zayuni hili, kwa sababu udhahiri kabisa wa mambo unaonekana. Umeshindwa kufahamu ibara, yaliyo ndani ya ibara ndio utaelewa.
Hauwezi kuelewa.
Ni matatizo makubwa. Alafu linatokea jitu au majitu ambayo yanaona huyu ndio shekhe wao, ndio shekhe yani.
Huyu Zayuni hili.
Subhanallah, shekhe anaweza kuwa huyu Zayuni hili. Haya, angalieni jambo la pili, likasoma aya ili ilipe nguvu katika kile ambacho kilichokuwa linakusudia. Sikilizeni aya namna lilivyosoma Zayuni hili.
Kadhalika ja'alna likulli nabiyyan,
Kazi kumekucha.
Acha tucheke shekhe. Haya, linasema wakadhalika ja'alna likulli nabiyya. Haya, rudia tena.
kadhalika ja'alna likulli nabiyyan,
Wakadhalika ja'alna likulli nabiyya.
Kuli nabia.
Rudia tena.
kadhalika ja'alna likulli nabiyyan,
Eti ndo mwana wa chuoni huyu katika genge hili la Kiwahabi.
Kiwa.
Ah, subhanallah. Wallahi ni hatari sana katika hali za namna hii. Sema wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin. Haya, sema.
kadhalika ja'alna likulli nabiyyan,
Hapana wewe Yahudi wa Kizayuni. Rudia tena.
kadhalika ja'alna likulli nabiyyan,
Unakosea. Maneno ya Allah anasema wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin. Haya, soma.
kadhalika ja'alna likulli nabiyyan.
Ah.
Wallahi mazayuni wa namna hii ni magumu sana kuelewa.
Wagumu sana kuelewa.
Sasa aya, matini ya aya unashindwa kuisoma vizuri.
Shindwa
Wewe utaelewa kweli kilichoandikwa, kilichokusudiwa na wana wa vyuoni kupitia katika aya hizi? Sasa insha Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala, hii ni dondoo, tunakupa taarifa ya kwamba sasa wanaume wanaingia kazini rasmi biidhnillah, ili tukaonyeshe uoza na uongo wako namna unavyobambia bambia mambo.
Wanaingia kazini mambo
Yaani hili neno kuhani maskini hata halijui linakaa wapi, halijui linakwenda kwa nani, halijui utaratibu wake upoje.
halijui Wake ni upi?
Sasa kipindi kinachokuja coming soon ndio tunakuja kuweka wazi sasa mauzauza ya Yahudi hili la Kizayuni lenyewe pamoja na genge lake. Mbona ukuhani utajulikana, ukuhani ni kina nani? Watajulikana.
Na hapa shekhe, nafikiri hili Zayuni hili watu watapata kujua kwamba pia kwamba ni kopo, ni debe ambalo halina kitu, porojo ni nyingi.
Naam, vizuri kabisa. Unajua ili Zayuni liliona kwamba linavyowaparamia baadhi ya mashehe hawalijibu, likaisi linajua sana na likaisi watu wanaliogopa. Kumbe kuna maneno sakata almuaddibu an adabihi fadhanna qalilu ladabi annahu askatahu.
Kumbe vile maskini. Cats.
Kumbe vile alikaa kimya mtu mwenye adabu, kwa sababu tu adabu inamziwia yeye kuwa katika hali za namna hiyo.
Siwia.
Fadhanna qalilul adabi, akadhani yule mtu mwenye adabu chache, adabu ndogo, annahu askatahu, kwamba yeye ndo kamnyamazisha.
Chache. Kamnyamazisha.
Watu wanakupotezea tunaswa, kisha kuona wewe debe tupo, hamna kitu, wanakukalia kimya.
Kelele tu.
Sio kwamba wanashindwa, yani wanakukalia kimya kwa sababu hauna unachojua, porojo tu na kelele. Na hivi ndivyo alivyo, sio wewe tu, genge zima la mawahabi ndio mko hivi, hakuna anayejua, vurugu tupu
Lo la kiwahabi. Na hapa shekhe tutamwambia tu kwamba wanaume wanaingia kazini.
Kazini
Maana yake sasa hapo hataki kujificha ficha, watu watakuja kujua kwa nini unajificha, hujitokezi kuongea na wanaume. Tutajua wewe ni nani, ni mwanaume kama alivyo wanaume wanapoingia kazini, au wewe una namna yako nyingine.
Shekhe, wanaume wanakuwa uso wazi, wanawake wanavaa niqabu.
Nikabu
Maana kuvaa niqabu maana yake nini? Ni waraul hijab, nyuma ya pazia. Sasa ndo watu wataelewa hapa katika darasa hili.
watajua.
Yaani wewe ndo tutakayokutumia Yahudi wewe, watu wataelewa mengi sana insha Allah.
Basi inshallah. Na ndugu yangu ambaye tufuatilia, nadhani sasa hii ni dondoo tu. Wanaume wanaingia kazini kwenda ukajua ili Zayuni hili, ili Zayuni la kiwahabi, ili Zayuni la kiwahabi hili namna gani livyo, ni debe lisilokuwa na kitu, porojo nyingi, hakuna maarifa, elimu hakuna. Lakini pia hatari zaidi ni chama ambalo wako nalo la kiwahabi linazidi kuwapumbaza kila kukicha. Usiondoke, baki najua kwamba jambo lenyewe liko jikoni, suni linafika. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Habari zenu tunazo. Habari zenu tunazo. Wahabi ni tawi la Kikatoliki.